Basi mimi najua kila kitu na najua yote yalokusibu. Huyo mtu ndo ananisumbua mimi pia, huwa anapita mara kwa mara hapa, na huyo huyo mtu ndio alomchukua mwanao.
Tangia ni ujue uchawi, sijawahi kutokana na tukio kama hili linalotokea leo. Nguo ya mwanangu nimeishika mkononi kabisa, ghafla imetoweka na pale pale nipoteza fahamu na sijui nini cha kiliendelea.
Huyo mtu anaonekana ni hatari sana na amekuzidi uwezo, lakini hata hivyo nina njia nyingine ya kumpata mwanao Majaliwa.
Ni njia gani ambaye kumpata mwanangu Majaliwa?
Usijali na wala usiwaze kabisa, yaani ondoa hofu. Kinachotakiwa wewe nenda nyumbani, hilo swala mimi nitalishughulikia.
Sawa, nimekuelewa.
Da, yani mimi haya mambo mwenzenu nishachoka. Kila siku hivi hakuna kutulia.
Uvumilie.
We, mbona pale kunafuka moshi?
Mimi mwenyewe ndo nashangaa.
Twende kwanza tukaangalie.
Wewe. Asa wewe kuna fika moshi pale ndo kaangalia unajua kuna nini pale?
We nawe, haya mashamba ya watu haya. Pengine kuna mtu kaeka moto pale makusudi ili mashamba yaungue.
Wewe dada, unataka kama umewekwa moto, wewe moto unakuhusu, wewe shamba lako hili.
Bwana, twende bwana.
Wewe dadangu wewe mbishi wewe.
Twende. Mama.
Wewe tena wapi huko?
Kwenye mihangaiko yangu tu ya kila siku.
Mihangaiko gani hiyo? Alafu nimeletewa kesi kwamba mmekula hela halafu shamba hamjalima. Kwani mna matatizo gani nyinyi?
Kweli hela tumekula, ila rafiki yangu hayuko sawa, kwa hiyo namsikilizia hapa. Ikaa sawa, tutaingia kulima.
Sasa kwa nini wewe usiende ukalime robo heka ya kwako, alafu yeye akikaa sawa atakuja kumalizia ya kwake? Unaonaje hilo?
Shida ni kwamba naweza nikaenda kulima, ila akaona kwamba nimelima sehemu ndogo, nimemwachia sehemu kubwa. Kwa hiyo ndo namsubiri akae sawa, twende tukalime wote.
Sasa hapo yeye hajakaa sawa, wewe unasema uwezi ukalima, unaweza ukalima alafu akaja kaona shamba ni ulolima we ni dogo. Mbona kama mnaleta ubabaifu? Sasa hivi mimi sitaki kesi zenu. Akija mimi nitamwambia haja amalizane na nyinyi wenyewe. Mimi nishachoka kesi zenu.
Basi sawa.
Kimbizwa nini? Mm? Sio kweli. Watu kuna tatizo wale. Kukimbizwa kimbizwa na nani? Mm. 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 Sasa hawa ngoja nikamwambia mama yao hawa. Ngoja niende kwa mama yao kwanza.
Mjomba,
Kipete kanisumbua sana. Ila sasa hivi kazi nyingi ananifanyia. Nguo ananifulia, vyombo ananioshea, kisimani pia anaenda. Yaani nashukuru sana mjomba. Yaani kwa kitu ulichonifanyia nakushukuru.
Lakini nikwambie jambo moja. Huyu unabidi umlinde. Tena umlinde haswa. Kama utakuja kumchoka, basi unabidi uniambie mjomba, ili tuweze kumtumia katika kazi zetu nyingine.
Yaani mjomba, kumchoka Kipete hilo sawa. Kwa sababu nimemhangaikia sana. Tena sana. Miezi mitatu yote namfuatilia Kipete. Afu leo hii kirahisi rahisi tu nimwache Kipete au kumchoka Kipete. Ah, mjomba hilo sahau.
Sawa.
Kipete, ingia ndani. Ingia ndani.
Hivi Kasagala, mama tulikuwa naye tu masaa machache yaliyopita, lakini sasa hivi pale tunamuona amefariki. Hii imekaje kaje kweli?
Dada, hiko ndo kitu ambacho mwenyewe kinanichanganya, yaani nashindwa kuelewa kabisa yani. Ila dada, na wewe umekosea. Mama yupo katika hali kama ile. Wewe dada, kwa nini ukimbie?
Hapana ndugu yangu, tatizo woga. Hata ungekuwa ungefanyaje?
Yule ni mama yetu, yule ni mama yetu sisi. Yaani wewe kwa nini ukimbie tumwache mama pale? Wewe uoga wako nakusaidia nini? Eh?
Lakini Sagala, nina wasiwasi na kitu kimoja. Toka asubuhi kulivyokucha mpaka saa hizi kuhusu kifo cha mume wangu na mpaka saa hizi naona haya mambo ya ajabu yanaendelea hapa. Sio bure, hichi kijiji nahisi kuna wachawi.
Nini ushirikina?
Ndio.
Unamaanisha nini dada? Mbona sikuelewi?
Namaanisha nini? Hivi wewe huoni toka asubuhi kulivyokucha sisi tu mazingira tunayaona hapa.
Dada, nisikilize. Japokuwa mimi siamini sana na hiko unachokiongea. Yaani siamini kabisa, ila cha kufanya, twende kwanza tukamwangalie mama pale, tukamhakikishe kama kweli ndio yeye. Hatuwezi tukamwacha katika hali kama ile dada.
Lakini mimi naogopa ndugu yangu.
Dada, twende, yule mama yetu, mama yetu sisi yule dada, hem twende basi.
Sawa, twende.
Mama. Mama. Sasa hizi.
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Bado natekeleza majukumu yangu mama. Ingawa ulimuozesha mwanao kwa mtu mwingine na Mungu bwana alivyokuwa ajabu. Unajua Mungu mimi ananipambania mimi. Mimi mama, unajua mimi Mwenyezi Mungu anataka mimi niwe katika familia yako juu. Angalia. Mwanao mapema amekuwa mjane. Alafu mtoto mdogo yule pale jamani.
Wewe maneno gani unataka kuniambia mimi? Kwanza hebu niambie ulichonitia.
Ni hivi. Wanao wamenipita pale. Alafu hata hawajanisalimia. Yaani wako hai hai spidi nyingi tu yani. Wale itakuwa na matatizo wale.
Wewe vipi?
Shida yangu ni naenda kumsaidia mpenzi wangu.
Dada, kwani unani?
Huyu mkaka mimi simfahamu kwa kweli. Ila alikuja hapa mwanzo. Kasema sijui mpenzi wake kaingia humu, sijui anaitwa Renata, sijui nani. Yaani mpaka mimi mwenyewe ananichanganya. Ila achana naye, tuondoke.
Twende bwana.
Ni kweli una matatizo, lakini sio kwa hivyo unavyoniambia wewe. Hebu niambie, umeona umeelekea wapi?
Mimi nimekutana nao kule, lakini walikuwa wanaelekea nyumbani kwako. Sasa sijajua. Na sidhani kama watafika vile, maana walivyo.
Basi haya sawa, ngoja nitaenda kuonana nao huko huko.
Mama, ni hivi. Nifikirie basi mama yangu. Vipi mama jamani? Hivi bado nikubali tu. Mtu mumewe kashakufa. Ujane unaisha jamani.
Mtaalamu, kile ulichoniagiza tayari niko nacho hapa. Nahitaji nikukabidhi sasa. Mtaalamu. Alisema yeye ni kama mwezi. Popote yupo na hata nikimwita anatokea. Mbona haji sasa? Mtaalamu, kile ulichoniagiza tayari niko nacho hapa. Niko hapa hapa tulipokutana. Sasa hii ni changamoto.
Owiza ūng'wanikī ūyū bing'we ūlū ntwalage kūlī mayū ūkamone ūmo akūyega ūmama one bing'we bagosha īhene. Tabu.
Nyie vipi?
Ndio wewe kweli au?
Nyie mna shida gani? Maana nimekutana na Jalala pale ananiambiaje nimeona wanao hai hai, yani wako katika hali ya matatizo. Mmepatwa na nini?
Mama, ulichokisikia ni kweli. Mimi na dada kuna muda tulikuwa tunatembea huko tukakuona wewe umekufa sehemu umeanguka. Hivyo tunashindwa kuelewa, tunakuona uko hapa.
Nimekufa?
Ndio.
Nyie mmeniona mimi au kuna mtu mwingine mmemwona?
Mama, anachoongea Sagala ni uhakika kabisa. Tumekuona wewe umekufa chini, yani umedondoka chini umekufa.
Sasa mbona uchulo leo?
Mama, ila mwanao muoga sana. Yaani kakuwa nao umeanguka katika hali kama ile mbaya, mwanao kakimbia. Tumeenda hadi nyumbani kwake ninavyokuambia hapa. Nikamwambia dada, ndio basi tukahakikisha yule kama kweli ni mama anaweza kakapata matatizo pale. Ndio tulikuwa tunakuja sasa tunashangaa tunakuona tena hapa.
Si mimi mnaniona mzima kabisa wanangu.
Amna mama yangu. Unanijua mwanao jinsi nilivyokuwa muoga. Kwa mimi nilivyokuona pale nikakimbia. Maana si unajua mambo ya kutishatisha mimi wala siyawezaji.
Haya basi twendeni nyumbani.
Mama, wewe ulikuwa wapi?
Mimi niko tu kwenye mizunguko zunguko yangu tu huko nyumbani mtaani huko.
Samani.
Pia samani.
Mambo vipi?
Fresh brother.
Naona unyama.
Kama kawaida.
Mimi kuna mdada fulani namuulizia. Nimepotezana naye tu katika mazingira ya ajabu ajabu. Jinsi alivyo dada ni mfupi. Alafu maji ya kunde. Yaani sio mweupe wala sio mweusi. Lakini pia amevaa gauni nalo vile vile fupi, sio refu sana, alifika hadi chini. Najua na zile kofia fulani hivyo ambayo wanawake wanapenda sana kuzivaa vaa. Je, haujakutana naye katika pita pita zako huko?
Mfupi, ana mashavu.
Huyo huyo na sura yake kidogo pana hivi ya duara.
Huyo mdada mimi nimekutana naye, alikuwepo na mama mmoja wa hapa hapa kijijini. Nimekutana naye muda sio mrefu njia hii, sasa sijajua si ndo huyo.
Mazingira haya.
Mazingira haya tukiwahi tena utakutana naye ukikimbia, lakini
amepita hivi, yani kwamba nipite hivi au hivi?
Nyosha moja kwa moja hii njia.
Asante, asante. Poa, poa mdogo wangu. Poa.
Unemba ninge ni ajijiji jisi. Mbona haionekana. Poa brother.